Mimi naitwa Stuart Kiondo, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi, lakini namwakilisha hapa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Faustine Maijo. Kulikuwa na ujenzi wa majengo matano ya hospitali ya wilaya ya Nsimbo yenye thamani ya bilioni 1, ambapo kulikuwa na bohari ya dawa, jengo la bohari ya dawa, mionzi, jengo la kufulia nguo, jengo la utawala, jengo la mama na mtoto. Lakini yaliyobainika ni ucheleweshwaji na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Hatua iliyochukuliwa na TAKUKURU, uchunguzi umeanzishwa na unaendelea. Lakini pili, kuna ujenzi wa jengo la dharura hospitali ya wilaya ya Nsimbo ambao ilikuwa na thamani ya milioni 300. Nayo ilikuwa ni ucheleweshaji wa ukiukwaji na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi ambao uchunguzi umeanzishwa na unaendelea. Lakini ya tatu, ujenzi wa kituo cha afya Itenka wilaya ya Nsimbo ilikuwa na thamani ya milioni 530. Nayo iligundulika kuwa ni ucheleweshaji na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Uchunguzi nao unaendelea. Lakini nne, kulikuwa na ujenzi wa jengo la ICU na nyumba za watumishi katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika yenye thamani ya shilingi 340 milioni. Nayo ni ukiukaji wa taratibu za manunuzi kwa kuweka matofali pia yaliyoamini chini ya kiwango. Hatua zilizochukuliwa ni kwamba matofali yale yalichukuliwa yakaenda yakapimwa kuangalia ubora, na baada ya kugundua kwamba yako chini ya kiwango, hatua zilichukuliwa na matofali yalibadilishwa na ujenzi ukaendelea. Na sasa hivi tunaendelea pia na ufuatiliaji. Miradi mingine ni jumla ya shilingi bilioni 1.735 milioni iko kwenye hatua za utekelezaji na inaendelea kufuatiliwa, ambayo ni ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD, kituo cha afya Town Clinic manispaa ya Mpanda milioni 150, ujenzi wa shule ya sekondari Kapalala wilaya ya Nsimbo shilingi 475 milioni, ujenzi wa shule ya sekondari Lake Tanganyika wilaya ya Tanganyika wa shilingi 510 milioni, mradi wa maji kijiji cha Vikonge wilaya ya Tanganyika shilingi milioni 600. Lakini katika utaratibu wetu pia TAKUKURU tunafanya uchambuzi wa mifumo. Hii inatusaidia kubaini mianya. Tunatarajia kufanya washa na wadau kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zilizokamilika ili kuweka maazimio ya namna bora ya kuziba mianya ya ufujaji iliyobainika. Chambuzi zilizofanyika ni pamoja na utendaji kazi wa asasi za kiraia, hiyo ya kwanza, ambayo iliyobainika ni kutokuwepo kwa rejista rasmi ya wafanyabiashara kwenye masoko, lakini pia kutokuwa na ushirikiano kati ya Azaki na halmashauri, lakini pia kutokuwa na mfumo wa kielektroniki wa usajili wa miradi ya Azaki serikalini. Hayo ndio.